Jiji la Nairobi lilikuwa likimfahamu bilionea mashuhuri Daniel Mwangi, mmiliki wa kampuni kubwa ya Mwangi International Group. Alikuwa na utajiri wa mabilioni ya shilingi, magari ya kifahari, majumba ya kisasa na biashara zilizotapakaa Afrika Mashariki. Lakini tofauti na matajiri wengi, Daniel alikuwa mtu aliyependa kujua ukweli kuhusu maisha ya watu wa kawaida. Kwa miezi kadhaa, alikuwa akipokea malalamiko kwamba baadhi ya wafanyakazi wake waliwanyanyasa maskini waliokuwa wakifika karibu na majengo ya kampuni yake. Wengine walidai hata walinzi walikuwa wakiwapiga waombaji na kuwafukuza bila huruma. Daniel hakutaka kuamini taarifa hizo bila ushahidi. Usiku mmoja alimuita mlinzi wake wa karibu, Joseph. "Nataka kesho nivae nguo zilizochanika na nijifanye chokoraa ombaomba. Sitaki mtu yeyote ajue mimi ni nani." Joseph alishtuka. "Mheshimiwa, hilo ni hatari." Daniel alitabasamu. Wakati mwingine ukweli haupatikani ukiwa ndani ya gari la kifahari. Asubuhi iliyofuata alivaa nguo zilizokuwa zimechakaa, akapaka vumbi usoni na kuvaa viatu vilivyopasuka. Hakukuwa na mtu ambaye angeweza kumtambua kuwa alikuwa mmoja wa matajiri wakubwa nchini Kenya. Daniel alifika mbele ya jengo la kampuni yake akiwa ameshika kikombe kidogo cha plastiki. Aliketi pembeni ya lango huku akiwatazama wafanyakazi wakifika kazini. Baadhi walimpita kana kwamba hakuwepo. Wengine walimkodolea macho kwa dharau. Baada ya dakika chache, walinzi wawili walimkaribia. "Wewe, ondoka hapa mara moja." Daniel alijifanya mnyonge. "Nina njaa tangu jana, naomba hata mkate." Mmoja wa walinzi alimcheka. "Hapa si sehemu ya ombaomba." Kabla hajamaliza kusema, alimvuta kwa nguvu na kumwangusha chini. Wafanyakazi waliokuwa wakipita walicheka badala ya kumsaidia. Daniel alinyamaza kimya huku akihifadhi kila tukio kichwani. Dakika chache baadaye, gari la kifahari liliingia getini. Meneja wa kampuni Patrick alitoka ndani. Alipomwona Daniel akiwa chini, alisema kwa hasira, "Ondoeni huyo mchafu mbele ya kampuni, anaharibu taswira yetu." Maneno hayo yalimuumiza Daniel kuliko hata kusukumwa. Hakuwahi kufikiria kuwa viongozi aliowaamini walikuwa na moyo mgumu kiasi hicho. Wakati Daniel akiwa bado ameketi pembeni ya barabara, mwanamke kijana aliyeitwa Neema alifika kazini akiwa amechelewa kidogo. Alipoona chokoraa huyo akiwa amejeruhiwa, alisimama mara moja. "Mbona mnamfukuza hivyo? Ni binadamu kama sisi." Mlinzi alijibu kwa ukali. "Hawa wakiachwa hapa wanawafukuza wateja." Neema hakubishana. Alitoa chupa ya maji na mkate kutoka kwenye begi lake. "Baba, tafadhali kula kwanza." Daniel alimtazama kwa mshangao. Kwa siku nzima alikuwa mtu wa kwanza kumwonyesha huruma. "Asante mwanangu, Mungu akubariki." Neema akatabasamu. Baraka za Mungu hazichagui tajiri wala maskini. Wafanyakazi wengine walimcheka, "Wacha kupoteza muda na chokoraa." Lakini Neema hakujali. Aliingia ofisini huku akimwacha Daniel akiwa ameguswa sana na wema wake. Ndani ya moyo wake, Daniel alijiambia, bado kuna watu wenye utu katika kampuni yangu. Hakujua kuwa tendo hilo dogo la Neema lingebadilisha maisha yake milele. Siku iliyofuata, Daniel alirudi tena akiwa katika mavazi yale yale ya chokoraa. Safari hii alisimama karibu na mgahawa unaohudumia wafanyakazi wa kampuni. Alikuwa akiona watu wakitupa chakula kilichobaki kwenye mapipa, huku yeye akiomba kipande kidogo cha mkate. Wengi walimfukuza, baadhi walimwambia maneno ya kejeli. Mchana ulipofika, meneja Patrick alitoka na wageni muhimu kutoka nje ya nchi. Alipomwona Daniel karibu na mlango, uso wake ukabadilika. "Yule bado hajatoweka?" Aliwaamuru walinzi wamtoe kwa nguvu. Walipokuwa wakimsukuma, Daniel akaanguka tena. Neema alikimbia haraka, "Tafadhali msimdhuru." Patrick akamjibu kwa ukali, "Kama unamhurumia sana, peleke nyumbani kwako." Wafanyakazi wakaanza kucheka. Neema hakusema neno. Alimsaidia Daniel kuinuka na kumpeleka upande wa kivuli. Daniel aliona machozi yakimtoka Neema. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka mingi, bilionea huyo alihisi uchungu wa jinsi maskini wanavyotendewa kila siku. Jioni hiyo, Daniel alirudi nyumbani kimya kimya. Aliita mkutano wa siri na mkuu wa usalama wa kampuni.
Nataka niletewe rekodi zote za kamera za usalama za siku 2 zilizopita. Baada ya saa moja, video zilianza kuchezwa kwenye skrini kubwa. Daniel aliona kila kitu. Aliona walinzi wakimsukuma. Aliona meneja Patrick akitoa amri za kumfukuza. Lakini pia aliona Neema akimpa chakula, maji na kumsaidia kuinuka bila kujua yeye ni nani. Daniel akaa kimya kwa muda mrefu. Kisha akasema, kesho nitarudi tena kama chokora, lakini safari hii mtihani utakuwa mkubwa zaidi. Hakuna aliyeelewa alimaanisha nini. Usiku huo, Patrick alikuwa akisherehekea akiamini ameilinda heshima ya kampuni. Wakati huo huo, Neema alikuwa nyumbani akimwombea yule mzee aliyemuona akiwa na njaa. Hakuna hata mmoja wao aliyefahamu kwamba chokora yule alikuwa ndiye mmiliki wa kampuni nzima. Na siku iliyofuata, ukweli ungeanza kufichuka kwa namna ambayo ingebadilisha maisha ya kila mfanyakazi ndani ya kampuni.
Asubuhi iliyofuata, Daniel alirudi tena akiwa amevaa nguo zile zile zilizochanika. Safari hii alionekana mchovu zaidi na alijifanya mgonjwa. Alikaa karibu na lango la kampuni huku akitetemeka kana kwamba alikuwa hajala kwa siku kadhaa. Wafanyakazi walipoanza kuingia, wengi walimpita bila hata kumwangalia. Baadhi walinong'ona kwa dharau, wakisema alikuwa anaharibu taswira ya kampuni. Meneja Patrick alipofika, alimkuta Daniel akiwa amelala karibu na ukuta. "Mbona huyu bado yupo hapa?" aliuliza kwa hasira. Mmoja wa walinzi akajibu, "Tumemfukuza mara nyingi, lakini anarudi." Patrick akasema kwa sauti kubwa, "Mkiendelea kumruhusu kukaa hapa, nitawachukulia hatua." Wakati huo huo, Neema alifika. Alipoona Daniel akitetemeka, haraka alivua koti lake na kumfunika. "Kuna mtu amuite daktari," alisema. Patrick alimcheka. "Unapoteza muda wako kwa ombaomba." Neema akamjibu kwa utulivu, "Huruma haipaswi kuchagua mtu wa kumsaidia." Maneno hayo yalimgusa Daniel sana. Aligundua kwamba Neema alikuwa na moyo safi hata wakati wengine walimdharau. Baada ya kazi kuisha, Neema hakutaka kumwacha Daniel nje akiwa na njaa. "Baba, huna pa kwenda?" aliuliza. Daniel akatikisa kichwa polepole. "Basi, njoo nyumbani kwangu. Sina mengi, lakini tutagawana tulicho nacho." Daniel alikubali. Walipofika nyumbani kwa Neema, alikuta nyumba ndogo ya kupanga yenye samani chache sana. Licha ya hali yake ya kifedha, Neema alimkaribisha kwa tabasamu. Alimpikia chakula na kumpa kitanda chake, huku yeye akilala kwenye kochi. Daniel alishangazwa. Kwa miaka mingi alikuwa akiishi kwenye majumba makubwa, lakini hakuwahi kuona ukarimu mkubwa kama huo. Usiku huo walizungumza kwa muda mrefu. Neema alimweleza kwamba wazazi wake walifariki miaka iliyopita na alikuwa akilea mdogo wake huku akifanya kazi kwa bidii. "Maisha yamenifundisha kwamba leo unaweza kuwa juu, kesho ukahitaji msaada wa mwingine," alisema. Daniel alitabasamu kimya kimya. Alijua tayari kwamba maisha ya Neema yalikuwa karibu kubadilika milele. Siku iliyofuata, wafanyakazi wote walipokea ujumbe wa kuhudhuria mkutano wa dharura ulioitishwa na mumiliki wa kampuni. Hilo lilikuwa jambo la nadra sana. Patrick alikuwa na furaha, akiamini huenda angepongezwa kwa jinsi alivyolinda taswira ya kampuni. Wafanyakazi wote walikusanyika katika ukumbi mkubwa. Dakika chache baadaye, mkurugenzi mkuu aliingia na kusema, "Tafadhali simameni kumpokea mwenyekiti wa kampuni." Mlango ulifunguliwa. Patrick alitabasamu akitarajia kumwona bilionea Daniel Mwangi akiwa amevaa suti ya kifahari. Lakini tabasamu lake lilipotea ghafla. Aliyekuwa akiingia ukumbini alikuwa yule yule chokora ombaomba. Wafanyakazi wote walibaki wamesimama kwa mshangao. Daniel aliondoa koti lake la zamani na kusema kwa sauti tulivu, "Ndiyo, mimi ndiye Daniel Mwangi." Ukumbi mzima ukatulia kimya. Patrick alihisi miguu yake ikitetemeka. Aligundua kwamba mtu aliyemdhalilisha kwa siku 3 alikuwa ndiye mmiliki wa kampuni nzima. Daniel alisimama mbele ya wafanyakazi wote. "Nimekuwa nikijifanya chokora ili nijue jinsi kampuni yangu inavyowatendea watu wasio na uwezo." Kisha akaamuru video za kamera za usalama zionyeshwe. Ukumbi mzima ulitazama jinsi walinzi walivyomsukuma. Waliona Patrick akitoa amri za kumfukuza. Waliona wafanyakazi wakimcheka. Lakini pia walimuona Neema akimpa chakula, maji na kumsaidia kwa upendo. Macho yaliwatoka baadhi ya wafanyakazi.
Daniel alisema kwa sauti ya huzuni, kama mnamdharau maskini, siku moja mtamdharau hata mteja, mfanyakazi mwenzenu au mtu wa familia yenu. Patrick alisimama huku akitetemeka. Samahani mheshimiwa, sikujua ni wewe. Daniel akamjibu, hilo ndilo tatizo. Uliniheshimu baada ya kujua mimi ni nani, lakini ulipaswa kuniheshimu hata nilipokuwa unaamini mimi ni ombaomba. Hakuwa kuna mtu aliyethubutu kusema neno. Baada ya ukimya mrefu, Daniel alimuita Neema mbele ya ukumbi. Neema alitembea taratibu akiwa na wasiwasi. Daniel akatabasamu. Wewe ndiye uliyenikumbusha kwamba bado kuna ubinadamu duniani. Neema akashusha macho kwa unyenyekevu. Sikufanya hivyo kwa sababu nilijua wewe ni tajiri. Nilifanya hivyo kwa sababu ulikuwa unahitaji msaada. Daniel akatikisa kichwa. Na hiyo ndiyo sababu unastahili zaidi. Mbele ya wafanyakazi wote, Daniel alimtangaza Neema kuwa mkuu wa kitengo cha huduma kwa jamii cha kampuni na kuongeza mshahara wake mara kadhaa. Ukumbi mzima ulilipuka kwa makofi. Kisha akatangaza mafunzo yapya ya lazima kuhusu utu, heshima na huduma kwa watu wote. Patrick na walinzi walichukuliwa hatua za kinidhamu kwa tabia yao. Daniel alimalizia kwa kusema, utajiri mkubwa si fedha, utajiri mkubwa ni moyo unaojua kuwajali wengine. Na siku hiyo, kila mtu ndani ya kampuni alijifunza somo ambalo hawangesahau maisha yao yote.
Siku mbili baada ya mkutano ule mkubwa, kampuni nzima ilikuwa bado inazungumzia tukio la bilionea kujifanya chokorora. Patrick hakuweza kupata usingizi. Kila alipofumba macho, alikumbuka jinsi alivyomvuta Daniel na kumuita mchafu mbele ya wafanyakazi. Asubuhi hiyo alibisha hodi kwenye ofisi ya Daniel. Karibu, Daniel alisema kwa utulivu. Patrick aliingia akiwa ameinamisha kichwa. Mheshimiwa, nimekuja kuomba msamaha, najua nilikukosea sana. Daniel hakujibu mara moja. Alimtazama kwa makini kabla ya kusema. Patrick, je, unaomba msamaha kwa sababu mimi ni bilionea au kwa sababu umegundua ulikosea? Patrick alitoka na machozi. Nimegundua nilikuwa na kiburi. Nilikuwa nikiwahukumu watu kwa mavazi yao badala ya utu wao. Daniel alinyamaza kwa sekunde chache. Kosa linaweza kusamehewa, lakini tabia lazima ibadilike. Patrick alikubali kupitia mafunzo ya uongozi na huduma kwa wateja, pamoja na kufanya kazi ya kujitolea katika makazi ya wasiojiweza kwa miezi 3. Alikubali adhabu hiyo bila kupinga, akijua ilikuwa nafasi yake ya pili ya kujirekebisha. Wiki moja baadaye, Daniel alimuita Neema kwenye ofisi yake. Neema aliingia akiwa na wasiwasi. Umeniita, mheshimiwa? Daniel akamkaribisha aketi. Nimechunguza historia yako. Nimegundua ulihitimu kwa alama za juu, lakini uliacha ndoto zako ili umlee mdogo wako. Neema alitabasamu kwa huzuni. Familia ilikuwa muhimu kuliko ndoto zangu. Daniel akafungua faili lililokuwa mezani. Kuanzia leo, kampuni italipia shahada yako ya uzamili katika chuo utakachochagua. Pia mdogo wako atasomeshwa hadi amalize elimu yake. Neema alishindwa kuamini alichokuwa akisikia. Mheshimiwa, siwezi kuwalipa kwa wema huu. Daniel akatabasamu. Hunitalipi mimi. Siku moja ukimwona mtu mwenye uhitaji, mfanyie wema kama ulivyonifanyia. Neema alitoka na machozi ya furaha. Alitambua kwamba tendo moja dogo la huruma lilikuwa limefungua mlango wa maisha mapya kwake na kwa familia yake. Mwezi mmoja baadaye, Daniel aliamua kufanya jaribio la mwisho. Alimtuma mzee mmoja maskini ambaye alikuwa mfanyakazi wa shirika la misaada afike kwenye kampuni akiwa amevaa nguo zilizochanika na kuomba msaada. Hakuna aliyewajulisha wafanyakazi kuhusu mpango huo. Mzee huyo alipofika, jambo la kushangaza lilitokea. Walinzi walimkaribisha kwa heshima. Mzee, karibu, kaa hapa kivulini. Mmoja alimletea maji ya kunywa. Wafanyakazi waliokuwa wakipita walimsalimia kwa tabasamu. Mmoja akamnunulia chakula. Patrick mwenyewe alitoka ofisini na kuzungumza naye kwa heshima kabla ya kumpa namba za vituo vya msaada. Daniel alikuwa akiangalia kila kitu kupitia kamera za usalama. Alitabasamu kwa furaha. Alijua somo alilowafundisha lilikuwa limeanza kuzaa matunda. Sio kwa sababu waliogopa kuadhibiwa, bali kwa sababu walikuwa wameanza kuona kila binadamu ana thamani bila kujali mavazi au hali yake ya maisha. Baada ya miezi miwili,
Habari za bilionea aliyejifanya chokorora zilianza kusambaa nchini kote. Waandishi wa habari walimhoji Daniel. "Mheshimiwa, kwa nini uliamua kufanya jambo la hatari kiasi hicho?" Daniel akajibu kwa utulivu. "Ningebaki ofisini kwangu, nisingejua ukweli. Nilitaka kuona jinsi watu wanavyowatendea wale ambao hawawezi kuwapa chochote." Video ya mahojiano hayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Maelfu ya watu waliguswa na ujumbe wake. Makampuni mengine yakaanza kuanzisha mafunzo ya utu na huduma bora kwa wateja. Mashirika ya misaada yalimpongeza Daniel kwa kuonyesha kwa mafanikio ya kweli hayapimwi kwa fedha pekee, bali kwa namna mtu anavyowatendea wengine. Neema alipokuwa akitazama mahojiano hayo nyumbani, alitabasamu. Alijivunia kufanya kazi katika kampuni iliyokuwa ikiweka ubinadamu mbele ya faida. Mwaka mmoja baadaye, kituo cha huduma kwa jamii cha kampuni kilikuwa kimewasaidia mamia ya familia maskini kupata chakula, elimu na matibabu. Neema alikuwa akikiongoza kwa mafanikio kubwa. Patrick alikuwa amebadilika kabisa. Sasa alikuwa wa kwanza kuwasalimia wageni wote kwa heshima, bila kujali walivaa nini. Siku ya maadhimisho ya miaka ya kampuni, Daniel alisimama mbele ya wafanyakazi wote. "Nina jambo moja tu la kuambia," alisema. "Nilipovaa suti ya bilionea, kila mtu alinipigia saluti. Nilipovaa nguo zilizochanika, wengi waliniona sifai hata kusalimia, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa yule yule." Ukumbi ukawa kimya. Daniel akaendelea, "Usimhukumu mtu kwa mavazi yake, gari analoendesha au kiasi cha fedha alichonacho. Leo unaweza kuwa juu, kesho ukahitaji mkono wa mtu uliyemdharau." Wafanyakazi wote waliinuka na kumpigia makofi kwa muda mrefu. Neema alitazama ukumbi huo kwa tabasamu, akijua kwamba tendo lake la huruma kwa mtu aliyedhani ni ombaomba lilibadilisha maisha yake na kubadilisha utamaduni wa kampuni nzima.